Ni mfanyibiashara hapa Bypass, ninauza soda na maji. Si ati ni duka kubwa sana, ni duka tu ambayo inaleta chakula na unga pale mezani. Si ati nitasema ati ni kiduka kikubwa ambacho ninaweka utajiri kwa mabanki. Kwa hivyo sisi hapa ni wafanyibiashara wadogo. Iwapo serikali itakuja ituondoe hapa kwa ajili ya modern stores na modern toilet, sababu kwa hii barua ya eviction hakuna modern stores imeandikwa hapa. Hiyo ni maneno ya DCCI ndiye alituambia kuhusu modern stores. Hii barua inasema modern toilet. Tunauliza, hata mkiangalia uwanja ni kubwa sana sana, tunashangaa huu uwanja unaweza ukabeba modern toilet peke yake? Hapana. Hata ukibeba hii modern toilet tukiwa tumeondolewa hapa, zitaendwa na akina nani?
Sisi ni mama boga, sisi tuko na watu wa bodaboda hapa, tuko na hoteli mingi hapa, tuko na wafanyikazi wengi sana hapa. Swali langu ni president wetu tulimchagua asubuhi na mapema, ukweli? Sasa tunashindwa, alisema bottom up, ukweli? Sasa sisi watu wa hoteli, watu wa bodaboda na wafanyikazi wengine hapa bypass tunaondolewa, twende wapi? Insecurity ni sisi tunawekanga, ukweli? Watu wote wakitoka bypass, insecurity, security itatoka wapi? Mr. DCC alituambia tuweke security, ukweli? Ile tulikuwa na mkutano huko akatuambia hakuna kuondolewa wapi? Tuliongea vizuri sana, akatuambia watu wa chapati tuendelee kufanya nini?
Kupika chapo.
Watu wa nguo tuendelee kufanya nini?
Kuuza nguo.
Sasa saa hii tumeletewa barua after kutoka huko. Ni ya nini? Na alituhakikishia hakuna mahali tunaenda. We want peace in bypass.
Tuko hapa kwa maandamano leo kwa sababu kuna barua tulitumiwa na Kenya ya eviction. Yet tulikuwa na mkutano na DCC na akatuhakikishia kwamba sisi hatuondoki hapa mpaka kuwe na mazungumzo tujue nini nataka kutendeka bypass. After hiyo mkutano ndio tuliletewa barua ya eviction and we don't know what is cooking. Ndio tumekuja kuprotest leo. Juu Kenya kitu ya kwanza walianza na story ya interchange. We welcomed it. Tukaondoka, wakatengeneza ile barabara wakaachana nayo. The next time wakakuja na bus park, ka stage kadogo pale. We were very okay, wakakuja wakapima, wakaenda, they never came back. Sasa wametuletea a tycoon. Tajiri ameketi mahali ameona hao watu wanafanya biashara hapa hawafai kukula, ni yeye anafaa kukula. Na tunajua.